Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na Surat Al - Anbiya. Tulisimama katika aya ya 13 jana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La tarkudhu, la tarkudhu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tusalun. Qalu ya waylana inna kunna zalimin. Fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Tazame maana aya hizi. Walipoona kwamba adhabu inakuja kama ilivyoanza katika aya 11 na 12, falamma ahassu ba'sana idha hum minha tarkudun, walipohisi ile adhabu yetu inakuja, mara utaona hao wanaikimbia ile adhabu, wakaanza kukimbia, wanaitwa warudi. La tarkudhu, msikimbie, naacha anasa zenu, anasa zenu, raha zenu, starehe zenu, hayote naacha. La, msikimbie, endeleeni tu. La tarkudhu warji'u, narudini ila ma utriftum fihi, rudini kwenye zile zile starehe zenu. Alafu si hivyo tu, wa masakinikum, na katika maskani zenu, laalakum tusalun. Lakini wako katika hali mbaya sana, adhabu imewakabili, hapana pa kukimbilia, aina mafar. Bakia ni majuto ya hali ya juu, na majuto haya yanaelezwa kwa aya hii. Qalu ya wailana inna kunna zalimin. Qalu ya wailana inna kunna zalimin. Aya 14. Ama kafiri wameshasikia wanavyokejeliwa hapa, na kwa hivyo wafanye nini? Wako katika hali ngumu sana, iliyobakia majuto tu. Wamebakia katika majuto kwa kusema alwail ya wailana. Qalu, wamesema ya wailana, ole wetu. Ya wailana, alwailu ni ole, alwailu wadi fi jahannam, maana nyingine lakini hapa katika express kuelezea majuto unasema ya waili, ya wailana. Baada ya kukejeliwa huku na wanavyoitwa kwenda kule kuteketezwa, irji'u ila masakinikum, rudini kwenye majumba yenu na maskani zenu, rudini kwenye mautriftum fihi, katika starehe zenu. Na kwa kejeli na wanayakini sasa kwamba huku kuna adhabu na maangamizi na kuteketezwa. Hapo ndipo wanasema kweli sisi tulikuwa ni wenye kudhulumu. Qalu nini? Ya wailana, majuto, inna kunna dhalimin, hakika sisi tulikuwa madhalim. Kwa hivyo Hawana pa kukimbia. Aina almafar? Ya wailana, ya halakuna, ya halakuna, maana nyingine kwa Kiarabu. Na tukitizama hii kauli ya wailana ya katika Qur'ani, uslubu nida ni mfumo wa nini wa kuita ya fulan, anamwita mtu sio, na zimetumika nyingi sana. Unaweza kusema kuna uslubu kama 8 hivi uslubu nida zilitajwa. Acha tuzitaje moja moja tupate kufaidika pia na hapa. Uslubu ya nidaa, nidaat katika Qur'ani nyingi. Nidaa aljinsi aladamiyin, ya aina ya viumbe ambao ni binadamu, imekuja aina ya mwanzo ya ayuha nnas mara 18 imetumika. Allah amewaumba binadamu na kwa hivyo lazima awatahadharishe na kuwafahamisha yote inastahili kujua. Alafu akitaka kuamini tena ataingia katika kundi ya ayyuhalladhina amanu, Lakini lazima wajue wana haki ya kuelekezwa na kuongozwa. Madha Mwenyezi Mungu ameumba na yeye anawapa hidayah, wakitaka kufuata haya hataki zao. Kwa hivyo uslub ya ayuha nnas mara 18 imetumika. Hii ni za jinsi aladamiyin, aina ya binadamu yani. Na imekuja nyingine ya bani Adam, iko watu wote kwa ujumla pia. Na imekuja ya ayuha linsan, kama ni mtu mmoja mmoja anaambiwa ewe insan, ewe binadamu, jitizame nafsi yako, enyi watu kwa pamoja. Kwa hivyo aina tatu, ya ayuha nnas, ya bani Adam, ya ayuha linsanu, zote hizi kwa miito kila aina katika Qur'ani, yote kwa ajili ya kuwazindua na kurudi katika haki baada ya kushakufahamishwa. Lakini imekuja nidaa, wito lilmu'minin, hii kwa watu wote kwa jumla, lakini kuna special kwa waumini tu. Hawa wameitikia wito, tuko tayari ya Rabb. Kwa hivyo almu'minuna khitabuhum, walioamini wanapata khitabu kutoka kwa Mola katika maelekezo zaidi, if'al wala taf'al, fanya hichi usifanye hichi, na wanatii na wanatekeleza. Kwa hivyo ikiwa kwa waumini imekuja ya ayyuhalladhina amanu, imekuja nidaa lilmu'minina kwa ujumla ziko karibu 89, na mfumo mmoja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Lakini pia aina fulani ya waumini pia iko nyingine, unaposema kama hivi unakuta aya fa'tabiru ya ulil albab, basi zingatieni enye ya ulil absar, nyie wenye macho, macho ya moyo kabla macho ya macho. Na uliambiwa kwamba mtu asiyetaka kufuata hidayah anayoona mbele yake wanapofoka macho ya nyoyo zao. Innama la ta'mal absar, sio wenye kupofoka ni macho haya. Innama ta'mal qulub allati fi sudur, wenye kupofoka ni nyoyo ambazo ziko vifuani. Innama la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur, zenye kupofoka wanaopofu wasione haki na haki iko mbele yao ni moyo. Nyoyo zikipofoka basi hatari kubwa. Macho fatabiru, mpate ibra, ambayo yale macho kishaona jambo na masikio kusikia yakapeleka katika moyo, huo ndo moyo tena ndo unaona kila kitu, au ukakataa kabisa ikawa ndo. Kwa hivyo kuna albasar walbasira, albasira wenye kuona kwa nyoyo, walqulubu laha uyun, Nyoyo zina macho, zinaona mambo yasiyoona macho. Naam. Kwa vile kuna communication baina nyoyo na Mola, kwa hivyo Mola anafungulia hizi nyoyo muumini hizi, nafungulia mambo mengi sana, unakuwa karibu sana na Mola wao. Na kwa hivyo wanahimiza fa'tabiru, chukueni ibra, zingatieni, ya ulil absar, ashabul absar, wenye kuona kwa nyoyo. Kwa hivyo hii hasa kwa waumini special, sio kila waumini, Ya lazima amanu nyote kwa jumla, jumla jamala. Lakini unapokuja wa'tabiru ya ulil absar, ya uslubu nidaa hapa tunazungumza, Tumesimama katika kaul qalu ya wailana, ole wetu. Aina gani ya wailana tutakuja? Wacha tuzame hawa special muuminina hawa, Ya uli nini al-absar, na wengine nini, fattaqullaha ya ulil albab, Alladhina ulil albab inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayat. Hizi ni aya kuumbwa kwa ardhi usiku mchana, ayat bas min li ulil albab, ashabul uqul, Albab hawa ya ulil albab, ya ulil absar, aina fulani ya waumini au khitabu yao inakuwa hii, wanazidi imani zao. Halafu unakuja uslub nidaa lilkafirin, kul ya ayuha alkafirun, na aina nyinginezo ambao wasioamini kama ilivyokuja ya ahla alkitab, yenye mlipo vitabu, uslub nidaa li ghair mu'minin, ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum ya bani israil اذكروا نعمتي عليكم التي أنعمت عليكم، اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم إلى آخر آيات. Yani hawa ni katika ya kuitwa pia na wao ili na wao wapewe maongozo na hidayah. Lakini kuna nidaa muwajjah lil ashkhas kwa majina yao, ya Isa inni mutawaffika, kwa jina, na ya ni wito, ewe fulani, ya Isa inni mutawaffika, ya Musa inni istafaituka, nimekuchagua. Inapokuja kama ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, kwa hivyo umeitwa kwa majina yao, Ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Halafu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio ya Musa ya Isa moja moja tu, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayuha nabii qul li azwajika kadha kadha kadha, ya ayuha almuzammil qum al-layla illa qalila, ya ayuha almudaththir qum faanzir. Kwa majina mbalimbali aliyoitwa mtume wetu Muhammad sallu ala nabii. Lakini pia katika wito zilizotaja hapo mpaka sasa hivi zimetaja aina ngapi? Aina karibu aina sita hizo. Kuna wito pia aina saba, anasema nini? Nidaa liljamadat, vitu visiokuwa na akili, vitu visiokuwa na uhai. Waqila ya ardh, inahutubiwa ardh. Waqila ya ardh bla'i maaki, katika Surat Hud, baada ya kisha kuangamizwa qaumu Nuh, katika Surat Hud imeeleza. Waqila khalas, baada ya maangamizi sasa hivi inapoa amri ardhi, ewe ardhi, ya fyonza maji yako, zamisha chini. Waqila ya ardhi bla'i, meza, ibla'i maaki. Ikiwa ardhi na meza inapeleka wapi? Inapeleka chini ardhi, Kwa hivyo juu yale yakishafanya kazi yake, maji ya kuangamiza, maji yaliyofurika ya bahari na yaliyoteremka ya mvua mfululizo, hayote yamekusanyika yakazamisha kaumu yote waliokufuru wasimfuate Nuh baada ya miaka 950 kuwalingania.
Wakila ya ardhu blai maaki, khalas sasa hivi wache wateremsha watu waishi sasa, wale walioamini. Wa ya samau, mukhataba lissamaa, ewe mbingu. Wa ya samaa aqli'i, stop, usinyeshe mvua tena. Waghidha almaa, na maji yakapotea akazama. Waqudhiya al-amr, na jambo likawa limeshapita. Waqila bu'da lilqawmi dhalimin. Kwa hivyo pia uslubu ya nidaa kwa vitu visiokuwa na hai kama ardhi na samaa, tumeona hapa. Na kadhalika nidaa kama wanavyosema wanaita hii aina ya nidaa, ndio hii tunaikusudia leo hapa. Qalu ya laitana inna kunna dhalimin, ole wetu. Hii nidaa wito lima yuto lam turaddu bihi haqiqatu, unaita wito lakini hutaki hakika yake, ukweli wake ulivyo. Kama mfano unavyosema nini, ya laitana, ya wailana, ole wetu, inna kunna dhalimin, tulikuwa madhalim tukakataa. Sasa hivi adhabu ishatuwajibikia. Hataki kuwa madhalim wao, hawataki. Unapokuja tukasoma ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, ole wangu, majuto yangu kwa yale ambayo ndio ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, katika sura Zumar. An taqula nafsun, isije nafsi kasema ya hasrata, majuto yangu, ala ma farrattu fi jambillah. Itakataa sio? Atasema nini? Itasema alhasra ni majuto. Ya hasrata, anaita ya, maanake wito sio ya majuto yangu, naita majuto. Wakati ule majuto yatakuja, ndio wakati wake wa kufanya kazi majuto. Alwailu wakati wake, anidaa ya wailana hadha awanuk, maanake nini? Haya, sasa hivi wakati wako umefika, ya ole wako ule ole, ayuha alwail faahdhir. Ya hasrata, wakati wako we majuto kuja. Hadha awanu tahassur, wakati wa majuto sasa. Fahdhuri kwa ashabu, hudhuria kwa watu wako, ingie majuto zaidi wakati unapoona adhabu inakuja. Fahdhuri ayuha alhasra, ayatuha alhasra, ewe majuto hudhuria. Kanakuwa kama kwamba inahutubu kama binadamu vile majuto au ole ole wangu, majuto yangu yanakuja kama kwamba ni kitu fulani chenye kuweza kusimama ukakiona mbele yako. Inakuwa hivyo. Kwani wanaita bure? La, ita utakiita ile majuto yataitwa, njoo wakati wako sasa hivi tupate kuzidi kupata adhabu. Naam. Aya hii wanaposema qalu ya wailana inna kunna dhalimin fama zalat tilka da'wahum hatta halafu ni ja'alnahum hasidan khamidin. Maneno mawili ya mwisho hasidan khamidin yatakuelezewa. Kwa hivyo fama zalat, ma zalat yani haikuondoka, haikuisha, yani imeendelea tu. Fama zalat, hakikuacha, tilka da'wahum hicho kuwa ni kilio chao na kiito chao wanachokiita da'wahum. Fama zalat tilka da'wahum, au sivyo? Ikawa inaendelea da'wahum. Ipi ni da'wahum hapa? Ile ya wailana inna kunna dhalimin, ile kuja kabla yake qalu Ya wailana inna kunna dhalimin fama zalat tilka da'wahum, ya wailana inna kunna dhalimin, ya wailana inna kunna dhalimin. Wanaendelea kusema, haijaacha kuleta kilio hichi hata mpaka lini? Maneno haya yanapiga kelele wakati adhabu inaendelea, maangamizi yanaendelea. Na kwa hivyo hata ilipokuja kauli hata mpaka jaalnahum mpaka tukawafanya hasidan khamidin. Nini maana yake hasidan? Hasidan yani kitu kuchomoa na kukitoa, hasida min aljudhur mustasal, yani kutonia, kufyekwa na kunyakuliwa na kunini na yani kunyofolewa, hasidan yani kama ardhi iliyojaa majani iliyokuwa na stawi vizuri, alafu akaja yote kafyekwa yakaondoka kabisa. Hapa maneno mawili haya hasidan, hapa anaelezea vipi katika tafsiri hapa? Anasema mpaka kwa nini waliofyekwa khamidin, wamezimika. Khamidin yakhmadu, kuna faudha, kuna nini yanatokezea katika jamii, halafu la basi khalas, imeshatulia sasa hivi, wameshasikilizana, wameshapatana, ile faudha na fujo na nini imeshaondoka. Lakini khamidin hapa bimaana nini? Kwamba halikina sakinin, waliotulia kabisa, sukun, halat sukun. Unaona jivu lile, jivu lina moto unawaka, mwisho wake moto unazimika wote, lakini jivu simebakia moto, basi ile jivu mpaka likawa baridi tena linakuwa khamidin. Umefahamika eh? Na inapokuja kama kauli hii hata jaalnahum hasidan khamidin, kusudi lake nini? Adhabu na kelele zao watapiga mpaka khalas, wameshachoka, wananyamaza wenyewe kama waliokufa maiti kabisa. Hii katika adhabu ya maangamizi eh? Khalas wote dead, wameshakufa. Kule si katika sura Yasin iko zinasoma katika ni nasema in kanat illa sayhatan wahida, sio faidha hum khamidun. In kanat illa sayhatan wahidatan, kelele moja tu, baragumu moja tu. In kanat illa sayhatan wahida faidha hum khamidun. Alafu ndo majuu ya hasratan ala ibad, lakini hii hasra ala ibad, majuto yatakuwa kwa waja wangu, watajuta kweli. Mwenyezi Mungu anasema ya hasratan ala ibad, ma yatihim min rasuli illa kanu bihi yastahzi'un, kila akiwajia mtume walikuwa wanafanya istihza, kama ilivyoanza mwanzo sura Yasin, tukaleta wawili faazzazna bithalith, na watatu, na bado wakawa wanakataa, mpaka akaja rajul min baid wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin, fuateni hao wajumbe wa Mwenyezi Mungu, ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun. Hataki pesa, hataki chochote kwa hao, wameongoka, wameongozwa na Mwenyezi Mungu hao. Kwa hivyo unapokuja aya kama hii, in kanat la sayhatan wahida, haujawa ila ukelele mmoja tu, na mara hao walizimwa, faidha hum khamidun. Na kwa hivyo tukitizama kama hizi aya, yani zinaleta ni hii, zinaleta maana kubwa sana kama unazingatia yale makusudio yake hasa. Tunasoma mbio mbio, lakini ukitizama namna gani watakuwa wanajuta hawa, adhabu itakuwa aina gani, watakuwaje mwisho? Hata jaalnahum hasidan khamidin, hasidan khamidin. Unaweza ukaelezea tu mpaka ikawa kama waliofyekwa wamezimika. Inatosha maana kwa hivyo haitoshi, lakini mpaka upate ile asli ya neno ukapata kujua kusudio. Ukitoka katika aya hii inakuja aya wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin.
Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma, yaliyotajwa mambo matatu eh? Na hatujaumba mbingu na ardhi na vile vilivyoumbwa baina ya mbingu na ardhi, wama bainahuma wa baina as-samaa wal ardhi bimaana kwamba vyote hivi viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu, ikiwa mbinguni, ikiwa katika ardhi, ikiwa mabaina mbingu na ardhi Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin. Nini maana yake laibin hapo? Mwenyezi Mungu anasema hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yao kwa mchezo tu, kwa upumbavu tu. La, abadan, hajaumba laibin, ma kana lu'ban, haijawa mchezo kabisa. Wakati mwingine unaikuta aya sema ma khalaqna illa bilhaq, zaidi ya aya moja iko, hatujaumba ila kwa haki. Maana ile laibin sio laibin, tumeumba ila bilhaq, yani kwa haki. Walakin aktharuhum la ya'lamun. Wama khalaqna as-samaa wal arda bainahuma batila rabbana ma khalaqta hadha batila. Wasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin basiran liulil albab, ashabul uqul, wenye akili, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Time zote wakiwa wamesimama, wamekaa, wamejinyosha, wamdhukuru Mwenyezi Mungu time zote yani. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wanapotafakar kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi, wanafikia katika conclusion mwisho wake istintaji nini? Rabbana ma khalaqta hadha batila, unastahiki tukuite kwa sifa subhanaka, ewe uliotakasika, uliokuwa na ukamilifu wa sifa zote, hauna pungufu wote. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak. Halafu unapenyeza dua yako, faqina adhaban nar, tuepushe na adhabu ya moto. Kwa hivyo ukitizama, la hajaumba laiba, hajaumba ila bilhaqi, hajaumba batila. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Fataala Allahu almaliku alhaq. Afahasibtum, hivyo nyinyi mnafikiria anna khalaqnakum abatha, basi tumekuumbeni pumbavu pumbavu tu ovyo ovyo tu hivi basi, haya matakumba ya njoni. Mmeumbwa bilhaq, mmeumbwa ma khalaqta hadha batila, hamjaumbwa laiban kwa mchezo tu basi. Hamjaja duniani hivyo, mmekuja kwa nini? Ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, illa abudu. Kwa hivyo unapokuta aya kama hizi na ziko tele kama hizi zimetaja, anasema anamzindua binadamu, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin. Anasema law aradna an nattakhidha lahwan latakhadhnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Aya 17 hii anasema nini? Lau aradna, lau tungelitaka, an nattakhidha lahwan, kwamba kufanya mchezo tu, latakhadhnahu min ladunna, basi tungejifanyia sisi wenyewe, in kunna fa'ilin, kama kweli tunataka kufanya mchezo huo. Sio ni kuumbeni, ni kuleteni, ni kutengezeni ardhi, nitengeneze kila kitu katika ardhi. Haya, wakati wako mheshimiwa binadamu, njoo sasa. Akaumbwa Adam, akaumbwa na Hawa, akashushiwa kila aliyezaliwa baada ya Adam na Hawa kuwazaa vizazi vyao mpaka hivi sasa Mwenyezi Mungu akiwachagua miongoni mwao watu mitume na akiwashushia wahi na kuwaelekeza na kuwazindua. Hapa duniani hamjaja kwa mchezo, kwa hivyo hakuna mchezo abadan. Hayote ndio Mwenyezi Mungu anavyotaka. Na tena kama hamjafuata mtakuja kujuta nyie, mtapiga kelele yao ila kuna dhalimini. Dhalimina nini? Mmedhulumu nafsi zenu wenyewe. Kwa hivyo inshallah tutasimama hapa katika aya hii tupate kuendelea na darasa ijayo. Wabillahi nasal Allah an yuwaffiqna inshallah. Hadha wallahu a'lam.